Leo nimeona nifanye very casual talk na wewe, ambapo nataka nikwambie baadhi ya content ambazo zitapoteza mwitikio katika mitandao ya kijamii. Ziko content nyingi sana ambazo zitakuja kupotea baadaye, watu watakuwa wazioni kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wale watu wanaozitengeneza zile content wataacha kuzitengeneza kwa sababu watu wataacha kuengage nazo. Mfano mmoja wa content ambayo itaenda kupotea ni content ya taarifa au elimu. Kama ukiingia kwenye mitandao sasa hivi utaona kila mtu anaposti tu namna ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi, namna ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi. So zile information zinawalemea watu. Unajua wewe umesoma mpaka degree au mpaka form 6 au mpaka form 4 au labda mpaka masters, umeshapewa taarifa nyingi sana, information nyingi sana. Kwa nini mpaka leo hujajiajiri? Ni kwa sababu taarifa zikiwa nyingi kichwani kwako unapata kama ganzi, una stuck, hujui pa kuanzia ni wapi. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kinakuja kutokea, kitatokea hicho kitu, watu watapata ganzi, hawatajua wapi pa kuanzia, kwa sababu kila mtu anakwambia oh, ukila sukari ni mbaya, ukinywa soda ni mbaya, ukinywa maji mengi ni mabaya, ukila vyakula, yani sasa hujui sasa nifanyie nini? Mbona kila kitu mnakikataa, kila kitu mnakikataa, kipi sasa ni sahihi? Because I'm confused, kipi ni sahihi? So ile ndo inakuja kutokea. Kwa hiyo one of the content ambazo zitakuja kupoteza ubora kabisa katika mitandao ya kijamii ni content za maarifa au taarifa. Watu watashindwa kuelewa uanzie wapi. Okay? Content ya pili sasa ambayo itakuja kupoteza ushabiki au mwamko katika mitandao ya kijamii ni content ya bidhaa. Bidhaa zinakuwa nyingi sasa hivi, nyingi sana, nyingi nyingi sana. Alafu zingine wepesi wa mitandao umeweza kufanya mtu anapata bidhaa kokote. Ukiingia kwenye Pinterest unaingia tu pale unapiga picha bidhaa unayoitaka, unaingiza katika Pinterest, una search, zinakuja bidhaa nyingi. Kwa hiyo sasa watu wanachukua zile picha na post katika mitandao. Kwa hiyo tunakosa uhalisia. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watakuwa wajigusi na zile content, kwa hiyo nazo zitapoteza ubora kuondoka. Lakini content nyingine ambazo zitakuja kupotea, unaonaga watu wanachatigi kwenye WhatsApp. Anakuambia nimechati na mteja kwenye WhatsApp, basi wewe mteja akanitumia ushuhuda kwenye WhatsApp nikaposti. Hizo ni moja ya content ambazo zitapotea pia, kwa sababu watu washajua wanadanganywa kupitia content za namna hiyo. Kwa hiyo zitapoteza ubora. Sasa ni namna gani unatakiwa ufanye ili uweze kukimbizana na soko ambalo linakuja kutokea? Atakayeweza kutengeneza content za kukamata watu ni yule anaweza kutengeneza content za kufananisha mazingira, yani kuleta uhalisia. Uhalisia tunaozungumzia ni upi? Kama unauza, mfano unauza bidhaa au unatoa huduma, lazima uweze kuwaambia watu mahusiano ya bidhaa yako na maisha yao ya kila siku, ambako kitaalamu zinaitwaga organic content au realistic content. Organic content au realistic content ni content ambazo zinatokana na uhalisia, no fake zone, yani haufake kitu, it's natural, zinatokana na uhalisia. Hizo ndo content ambazo zitakuja kushika kasi sana na watu watazipenda sana kwa sababu zina uhalisia. Nakupa mfano tu. Tafuta mtu aliyoposti anasema namna ya kutokana na umaskini. Alafu tafuta na aliyosema hivi, umaskini mwingi unatokana na ndugu zako na marafiki. Utaona hii inayosema umaskini mwingi unatokana na ndugu na marafiki itaangaliwa na kusikilizwa kuliko inayosema namna ya kukwepa umaskini. Kwa sababu namna ya kukwepa umaskini kila mtu anajua, save hela, ongeza kipato. Sasa save hela na saveje mahitaji yako mengi? Niongeze kipato vipi wakati ajira ni moja au kazi ni moja? Kwa hiyo nadhani umeanza kunielewa. So hizi ni content ambazo kama unazifanya, jianza kujiandaa kwa sababu mabadiliko yanakuja na ni mabadiliko ambayo ni ya lazima. Sijui kama umeshaingia ganzi, lakini kuna baadhi ya watu mimi wananicheki wananiambia, Dukahuru, huku mtandaoni information ni nyingi mpaka hujui pa kuanzia ni wapi. So kama wewe ni mmoja wapo pia, na ulikuwa unafikiria kufanya educative content kama hizo, informative content, no, anza kutengeneza content ambazo zinaonyesha uhalisia baina ya bidhaa, huduma yako na maisha ya watu. Vile ndo unaweza kupata attention ya watu. I hope uta subscribe, lakini pia kama umesha subscribe uta like hii video na pia utashare kwa watu wengine waendelee kujifunza. Mimi ni Dukahuru. Soon nitakuwekea video zingine hapa. Na sasa hivi tumeanzia kipengele kipi ambacho kinaitwa Tech Review. Tech Review kwa sababu wafanyabiashara wanatumia vifaa vya teknolojia, tutaweka kipengele hicho kwa sababu ya Tech Review. I hope I'll see you next. Peace out. Stay safe.